Kuna watu nasikia wameweka picha yangu sijui kwa mkutano gani. You are a liar. Delete that picture. Mi si rika yako. Mi niko Jerusalem, nyinyi mko Nairobi, mnaweka picha yangu huko. Niko kwa maombi siku 3, nyinyi mnakula mitura huko. Mnaniweka hapo nafanya nini? Toa picha yangu. Mnatumia picha yangu. Hiyo picha muitoe hapo. Don't bring nonsense to me. Mi si rika yenyu. I'm 71 years. Mi ni commander. Mi si archbishop, mi si bishop, mi si pastor. You are not my class. Juzi mmetoka State House mkakulanisha huku, sasa mniweke picha hapo. Wajinga hawa, mkufe. Hamwezi kuja hapa tuombe, ni kuniweka tu kwa magazeti. Hamwezi, hatuwezi kutengeneza siku moja tukaombe. Ati kuna mkutano tunaenda wa mkatana, sijui hiyo takataka gani hiyo. Jina yangu mtoe hapo. Mimi si rika yenu, nilitahiriwa 1972. Mlikuwa wapi? Mimi ni wa class 3, class 4. Nyinyi mko na degree, mind your own business. Mimi sitajitetea. I serve before God. Sitajitetea. Government ama non government, we kuja do whatever you want. Kwani utakaa miaka mingapi? Mimi sitatetea Mungu. Mkitaka kupindua, pidueni, pindua, hata fugeni zote. Siku za mwisho maasi itaongezeka, watu wengine watashikwa na hata watauawa, wahubiri. Sasa kama mpaka nikae nao chini wanitogoze ndio 2027 waniweke mfukoni, nani? You will see, you will face the consequences. Naitwa James Maina wa simu nusu na Kisirani. Hamwezi kutafuta Mungu tuje tufuge tuombe, wahubiri tushikane hapa tuombe. Ni mikutano tu ya kukula kula kwa mahoteli, sikuji yangu, msinitetee, waje wafuge, na sitawaita mimi maandamano, nitafanya peke yangu na Biblia. Ah, hata nyinyi kesho mtoke hapa mnanikula kichwa. Nataka kuanza kujenga ile nini. Mwambie huyo mtu asilete hizo busi, eh? Simnipatie ni pole. Hiyo mnasema haraka.